Mimi ndio nilikufungia hapa.
Sema Mr. Daniel ndiye
Mimi ndio nilikufungia hapa.
ni nini tena?
Nilikufungia hapa. Kuko kile kitendo nilikuwa kifanyike hapa.
Si ulinifungia hapo ukaniambia ni wewe peke yako utakuja. Mr. Daniel ndiye atakuja hapa. Na wewe tu sasa mbona umeleta hao
Na si ndio? Kwa nini mnakuja?
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Kupoteza muda, nataka sasa hivi tuandamane, niwapeleke mpaka chumbani na ambacho Vayo amefungiwa, ndio mkashuhudie hayo mambo yote kwa macho yenu. Juu nikiwaelezea naona ni kama hamuamini. Sasa nimeamua tu niwapeleke mwende mshuhudie kila kitu chote. Na pia kuna dawa na ambayo imefichwa hapo chumbani yenye mama yako alikuwa amepewa kwa mganga ya kupulizia kwa hiyo nyumba, ya kuzubaisha watu wasijue kama Vayo ako kwa hiyo nyumba. Na pia katika hiyo dawa ilikuwa imetengenezwa wenye mtu akijaribu kuingia kwa hiyo nyumba atakufa, kwa hiyo room atakufa. Mwenye alikuwa anastahili kuingia kwa hiyo nyumba asikufe ni bwanako peke yako, ndio wafanye lile tendo la ndoa.
Wa?
Lakini na yeye bwana yako uzuri wake ni kwamba ako na kinga. Hiyo kinga ndio imemprotect na hayo mambo yote. Ndio.
Kwa hiyo wako kwa hii nyumba daktari.
Vayo ako kwa hii nyumba.
Tunipeleke mpaka hapo.
Mimi sitaki tu kupoteza muda, tutaandamana tu moja kwa moja mpaka tufike kwa hicho chumba.
Acha nikufuate daktari.
Nifuate ndio ujishuhudie, ushuhudie mambo.
Na mzee Daniel ako wapi? Nimekuwa security nyuma.
Ako katika chumba cha juu na unaona hata anajua mahali alimfungia.
Eh? Yaani yeye anatangulia.
Wacha atangulie tu, haina shida. Hata kabla sijamuamrisha aweze kufungua chumba, already ameshafungua.
Kumbe alikuwa na key.
Na nikiangalia ako kwa hiki chumba na ambacho amekifungua.
Kwa nini anatuzuia tusiingie?
Tutaingia kabisa, tutaingia.
Si daktari
Hii nyumba haifai kuingiwa na mtu. Hii watakufa wote, wakiingia hii nyumba watakufa wote. Haifai kuingiwa na mtu hii nyumba.
Kuna dawa na ambayo anaendelea na kupulizia mahali hapa.
Itafai, ifai, ifai.
Gai mama.
Ifai.
Gai. Yaani umekuja na watu.
Ifai, ifai kuingia na watu.
Gai.
Mtakufa nyinyi wote. Mkiingia hapa mtakufa.
Gai.
Watakufa.
Daktari, fanya kazi.
Gai, mama.
Wacha tuone tu venye atafanya mpaka mwisho wake ni nini.
Gai. Yaani umeingia na watu.
Unaona venye anapulizia hiyo dawa.
Wataingia hapa, wataingia hapa, wataingia hapa.
Si ulisema utakuja na ulisema Mr.
Mimi ndio nilikufungia hapa.
Daniel ndiye kwani ni nini tena?
Mimi ndio nilikufungia hapa. Nilikufungia hapa. Kuko kile kitendo nilikuwa kifanyike hapa.
Si ulinifungia hapo ukaniambia ni wewe peke yako utakuja. Mr.
Si.
Daniel ndiye atakuja hapa. Na wewe tu sasa mbona umeleta hao watu wote?
Na si ndio? Kwa nini mnakuja?
Unasikia vile maneno yako.
Akiingia hapa atakufa wote.
Msiogope madawa na kutakasa katika jina la Yesu.
Watakufa wote. Wakiingia hapa mtakufa. Watakufa wote.
Natakasa katika jina la Yesu.
Wewe ulitoka kwa kitanda.
Natakasa mara ya tatu, mara ya nne natakasa, mara ya tano,
Ulitoka kwa kitanda kwa nini? Na ni wewe nilikwambia. Si ungekaa tu kwa kitanda.
Sasa ningekaa
mara ya
Hii ni ndeno alikuwa
kwa kitanda na watu wamekuja.
sita, mara ya saba.
aingie hii nyumba.
Yaani umekuja na hao watu wote na unaniambia nikae kwa kitanda.
Wewe ndio uli
Gai.
mtakufa nyinyi wote. Ingieni muone.
Hatuwezi kufa.
Hapana, si tulisikizana ni wewe
Ingieni muone.
Ingieni.
peke yako.
Mtakufa hii nyumba. Watakufa hawa. Nilikwambia usitoke kwa kitanda.
Si tulisikizana na wewe ni Mr.
Mi nataka nijionee sasa.
Hai, mimi nilikuwa nataka na nilikuwa nataka
Daniel ndiye anakuja peke yake. Ili tukae na wewe na yeye. Sasa wewe tena umekuja na hao watu wote.
si kile tuliongea na wewe tena umeruka kwa kitanda na alikuwa anaingia.
Na sasa si nimestuka kuona hao watu wote
What is not going
Nyinyi
wamefika hapa.
on here?
mmekuja kufanya nini huku? Wamekuja kufanya nini?
Nyinyi wenyewe hata hamkujua kama Vayo ako kwa hii nyumba.
Sasa umekuja na hao watu juu ya nini?
Na halikuwa
Na hata sina nguo.
Nimewaleta, mmemuona ndio huyu.
Yaani uko hapa kwa hii nyumba, unajua mi nimeshtuka.
Uchi.
Aliingia kama hajaonekana.
Aliingia saa ngapi?
Si ni wewe ndio ulinifungulia usiku.
Ni mimi nilimfungulia.
Si ulinifungulia saa 9 usiku ukaniambia nikuje nikae hapa na hakuna mwenye ataingia.
Sasa bila kupoteza wakati, nitampea Vayo time aende avae manguo zake juu ni aibu hata mbele ya
Sasa tena unakuja na watu.
Kai.
watu wenye tuko hapa akiwa uchi.
Ngojea.
Aende tu avae nguo zake.
Nikuulize, uliingia kwa hii nyumba saa ngapi?
Sasa si mama
Mama achana na yeye.
Na si nilimfukuza.
alikuja na nini?
Achana na yeye aende abadilishe kwanza.
Nasikia ni mamako ndiye alifungulia.
Wewe ndio umemfungulia?
Shosh mchawi.
Mimi ndio nilimwambia alalage hapa nakuja. Mimi ndio nilimwambia alalage hapa nakuja.
Kwa nyumba yangu uliingia saa ngapi?
Anakuja.
Saa 9.
Enda uvae nguo. Enda uvae nguo.
Eh.
Enda uvae nguo.
Ndio nguo yake.
Iko nguo zake ziko huku. Guy. Hii ni mambo gani kwa hii nyumba? Kwa nini nyumba
Kuko story aliniambia.
story gani?
Na mimi nikasema wako pamoja.
Mam, nielezee kwani ni nini naende
Kwani si uelezewe?
na nani?
Ha? Alikuwa anataka wewe umenyang'anya bwana. Ile nilikwambia. Bwana yako kule yako ujuagi.
Daktari,
Daktari, hebu tuelezee hii maneno.
Anafanya ako confused juu plans zake zote tumeweza kuziona na tumezimaliza nguvu.
Iko ni hakuna bwana yako ana ako hii nyumba.
Alikuwa amekuja kufungia Vayo hapa na ndio maana unaona hana nguo, amejifunga hiyo towel, na hivyo ndivyo walikuwa wameelekezwa kwa mganga.
Na hakuna Sikia. We
Ndio maana niliambiwa nisikuje kwa hiyo.
nilikwambia bwana yako anaenda.
Imagine.
Kumbe Vaya alikuwa ndani.
nikuulize, we ulikuwa unajua hizi story zote?
Mimi sikujua, mimi niliambia nisifungue hii room. Na akaenda na key.
Angefungua.
Na nikuulize
Uliza huyu, uliza bwana yako na huyo Vayo. Muulize. Mimi msiniulize swali.
na si Vayo ni msichana wako
Si ndio? Waulize.
na usi ulitoka na yeye nyumbani?
Uliza bwana yako.
Mam, si ulitoka na yeye nyumbani?
Si ndio?
Na mbona
Vayo kuja ueleze.
Pita hapa.
Guys, karibu kuanguka, nielezee ilienda aje?
Elezea.
Si songa huko, mimi sitaki kuona hapa karibu na songa huko.
Wachawi.
Songeni hapo.
Tusoge wapi? Si tumesoga.
Babe, toka hapo. Babe, toka hapo.
Tumesoga.
Nielezee kulienda aje?
Mwelezee.
Si ni mama aliniambia tukuje huku, nikuje huku saa 9 usiku juu tulienda kwa mganga. Na wewe mam, sasa mbona umefanya hivi? Mbona umekuja na watu wote?
Ameonekana.
Tulisikizana aje?
Daktari ndio amewalete.
Lazima niwalete juu niliwaambia chochote chenye mnakifanyia gizani lazima nikianike wazi. Na mimi siwezi furahishwa na mambo kama haya ya uganga. Kujihusisha na mambo ya uganga, umalize familia ya Daniel. Hiyo ni jambo na ambalo siwezi nikakubali kabisa. Na hiyo ndio imesababisha tukuje mahali hapa. Wewe mwenyewe nimekuuliza kwamba Vayo ako wapi, ukasema hata kama ako hapa wewe hujui na hata hukumfungulia gate.
Kwa sababu
Mbona yeye ndio huyo anasema na mdomo wake kwamba ni wewe ndio ulimfungulia.
wewe ndio umetoboa siri ati ni yako hapa. Si ndio?
Na nikuulize mama, na si nilikuuliza kama ungekuja na Vayo ukaniambia hujamleta hapa.
You see? Na Vayo kuko kule tunakuaga na yeye.
Wapi?
Mnaendaga wapi na mama?
Watu walikuwa na
Nieleze.
Tunaenda naye kwenye tunaenda.
Si kuko kule
Daktari.
Hata si yeye
tunaenda naye.
Ngojea daktari, ngojea Vayo anaelezea.
anatoboa.
Tunaenda naye kwenye tunaenda.
Kufanya nini mama?
Hautatoboa.
Sitatomboa na njia gani? Nielezee tu kasi sistangu.
Hauwezi ukatoboa.
Nielezee.
Sasa chenye imenikasirisha, hatukuwa tumeplan hivi mam. Nini imefanyika?
Si mimi.
Daktari
Mizigo yote mnanibebesha.
amehusishana na
Ule ndio ameleta watu huku.
Sikujua hata nyinyi usiku.
Mimi nimeingia peke yangu kwa nyumba. Umeniona peke yangu. Yeye ameleta watu ndani. Ya kueleza.
daktari.
Ndio.
Siueleze, si endelea na kuomba tujue ni nini kinaendelea.
Nieleze. Nieleze.
Watasema kila kitu chote kwa midomo yao. Juu mimi sasa hivi sitaki hata kuharibiwa muda.
Dad, mbona unajifisha hapo na inaonekana hii yote unajua mna.
Wewe enda huko kwa wenzako huko.
Kuja hapa bwana buse wangu.
Hata usinikaribie.
Come.
Sasa kwa nini hii yote?
Kuja hapa.
Elezea chenye unajua kuhusu hii mambo. Hii ni aibu gani mnaniletea kwa boma haki?
Tulimwambia zamani.
Mtoto wangu, si tulikuambia?
Mi penye tumefikishana na nyinyi.
Tulikuambia.
Tulimwambia zamani hakutusikia.
Wewe ndio umeleta hii maneno yote.
Hukutusikia.
Kama ungesikia,
Si tulikwambia?
Sasa ningesikiza nini?
Tulikwambia tuko nje, tukakueleza, tukakueleza, tukakueleza ukakata kutusikia.
tulikuambia.
Sasa ndio hii.
Sasa mi niingiane na mambo yenu ya hiyo mambo ya sijui
Gani?
Si ni ya familia. Mbona we ukatae? Mbona we ukatae na ni ya familia?
Ni ya familia.
Wewe unaturuka.
Mbona we ukatae?
Unaturuka wewe.
My wife ni Mkristo.
Mbona akae sisi kwa nini asimuue?
Tukatai hata Kwani Kwa nini asiue?
Last time mara sijui venye mzee Daniel hakuwa hapa, mara unaniambia nikuwekee ka biashara, mimi nang'ang'ana. Sasa hii, hebu nieleze hii ni mambo gani?
Hiyo
Hizo kitosi.
Hiyo sasa unatuelezea.
Sasa
Tulikwambia na baba yako.
Kwa nini unanifinyilia?
Tulimwambia.
Dadako? Kwa nini unanifinyilia Vayo?
Uunganishe na familia yako. Wewe ungana na familia zako. Mbona
Uunganishe na sisi.
unaenda kwa ingine?
Huyu anaenda mguu.
Na mwacheni na mama yangu. Mwacheni na mama yangu.
Ungana na sisi. Tukakueleza ukakataa.
Sasa nikuulize.
Mimi nikaita huyu mtoto nikamweleza vile kunaenda akakataa kusikia. Sasa inaenda ikidoroteka.
Mimi na mambo ya kwenda na gari kubwa. Na yeye hana.
Ona watoto yako.
Acha sie pia apate mwanake aolewe apate
Nilikwambia usijaribu kuongea.
Mama yangu.
Ngojeni tu guy, mimi sasa
Unaweka nywele ya pesa mingi. Ona mtoto yangu.
Si baba yao, Si baba yao ako na pesa.
Inakuhusu na nini? Nywele ya pesa mingi inakuhusu na nini?
Nilikwambia unanyang'anywa bwana ukakataa.
Na sasa nikueleze, ngojea niulize
Watoto wangu wote
Wakae kama sisi.
Ngojea niulize sister swali.
Huyu msichana
Sasa nikuulize,
Huyo msichana ameingizwa kwa hayo mambo na mama yake.
Huyu ako hapo.
Vayo ameingizwa kwa hayo mambo na mama yake.
Na nilikubali kuingia
Ni familia.
Kwani nitaacha familia yangu niende nifuate familia yenyu?
Yenye wenyewe.
Unifanyia haya yote.
Nasikia ukweli.
Kwa hivyo huyu dadako sio familia yako.
Si ni familia yangu. Amekataa.
Asitoke akuje pande hii.
Kubali na uende utafute bwanako ndio ukuje baba yake.
Huo wake ndio nataka.
Nasikia.
Utampata.
Unaona venye Vayo ako.
Utampata.
Mimi ndio nimeng'ang'ana hii yote.
Utampata.
Gani? Umeng'ang'ana gani?
Uone hata ako smart.
Wewe ushang'ang'ana.
Kwa nini wewe unatetea watu baadaye utetee mama yako na baba yako?
Wachawi nyinyi.
Ah, ngojea. Huyu unaona venye ako smart dad. Ni mimi tu.
Si ulimfukuza yeye?
Nilimfukuza.
Kwa nini?
Si ulinifukuza kwako?
Na tena mbona
Sasa unafanya nini?
Ni mama alinirudisha.
Kwani hapa ni kwa
Si mimi ndio nilimrudisha mtoto wangu.
Hapa ni kwake.
Si kwa mtoto wake.
Hapa ni kwa bradangu.
Ni kwa mtoto wangu.
Sasa mnataka kusema
Wewe ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu.
Kwani wale in-laws hawana la kusema?
Wagani?
Hawa.
Mbona hawa ni watu ambe wenye na ambao wanamcha Mungu.
Hii ni boma moja.
Mbona msikae kama hawa.
Hii ni boma moja.
Ni boma moja, mtu anafuatanga vitu zenye zinafanyika kwa boma yao.
Si ndio?
Wewe mbona uache boma yetu uende ufuate wengine?
Sasa mimi na mimi unajua mzee wangu
Hao. Unajifanya wewe ndio mzuri.
Kuliko mama yako.
Utakaje mzuri kuliko mama yako?
Hebu tutaona hiyo njanja yenu za kufikisha wapi. Yes, si mzuri, nyinyi ndio wazuri. Wacha
Mimi hata hayo mambo yananihuzunisha sana. Kwa kweli ni nyakati za mwisho.
Yaani mama anaharibu nyumba
Yaani mama na imagine.
Hatuwezi kuuza.
What I can't believe, huyu msichana mzuri uko kwa hiyo maneno.
Kweli ni
Huyu ni mtoto wangu.
Dawa ndio hii yenye umekuwa
Si mimi ni mtoto wa mamangu na babangu. Kwa nini waache ni wafuate?
Wewe msichana mzuri.
Nani tena
Yes.
Kwa nini kama wewe ni mrembo, kwa nini
ulipanda stairs, ulipanda na giza.
Hawa ni wasichana wangu hawa.
Kwa nini usitafute bwana wako?
John, I
Huo ndio nataka. Huo ndio tutashare.
Don't talk.
My relative.
Don't talk.
Hey, leave my dad alone.
Yeah.
Wachana na babangu.
Ni wachawi.
Nduna chai.
Wachawi.
Nauliza, kwa nini wewe unakatana na mimi?
Unasikia watoto wako?
Nilikuita tuko na baba yako, tukakukalisha chini.
Watoto wako. Watoto yako.
Alioleka, kwa hivyo anafaa afuate mila na desturi ya mahali
Sasa mimi
Na mkosa mila ni mtumwa.
Yes.
Mila ni uchawi.
Yes.
Mila ni hizo mambo ya kumpeleka kwa uchawi.
Utumwa.
Mila ni uchawi.
Utumwa.
Mila ni uchawi.
Ona watoto.
Si uchawi, utumwa.
Unamtendea hizo zote ama si mtoto wako mwenye umezaa kwa
Mgani? Mgani?
Kwa nini unatesa
Ni familia yetu.
Na sasa kama
Amekataana na familia yetu.
We are family.
Yeah.
Sisi ni familia.
Na kwa nini mumtese
Sisi ni familia.
I am familia.
Jibu swali yake.
Inafaa tu kama tunaungana tunaungana sisi.
Kwa nini umtese?
Ndio nauliza, huyu mtoto wangu si mtesi.
Umemtoka
Amekataana na baba yake na mimi. Sasa ndio tunataka akuje kwetu.
Akae mzuri.
Ungekuwa mama mzuri, ungekuwa unamlinda huyu na huyo pia. Lakini si ati unatenga huyu.
Sijimutegi.
Huyu
Yeye ndio nimemwambia, nilimpea masharti ya kusika.
Unaharibu ndoa
Simwambii atoke, lakini masharti hataki.
Nikuulize, ile masharti unanipea mama, sitawezana nayo.
Nilikupea. Kaa basi.
Juu mimi namuogopa Mungu.
Si ukae kivyako.
Vayo nikuulize.
Basi kaa na bwana yako.
Uogopi mama yako?
Mimi siwezi ingiana na hayo mambo.
On my side siwezi.
Hata sisi ni Wakristo.
Kwani sisi hatuendi
Wakristo wenye mko na malaika ako na hizo vitu zenye niliona.
Sisi ni Wakristo.
Sasa kama dadako na venye nimekusaidia, hebu imagine venye nilikutoa ushago ukiwa unakaa aje. Hauku unajua makeup.
Imagine.
Hauku unajua hata hizi nini.
Manguo hakukuwa.
Ushanitoa, nishakuja, nishakaa sasa hadi nimekushinda.
Ehe.
Ehe.
Hivyo ndio unaongea.
Anakushinda.
Na uko
Unaongelesha anti yako.
Si anti yetu.
Unaniongelesha hivyo na uko kwangu saa hii.
Hayuko kwako.
Hawa watoto wa siku hizi.
Alitoka kwako. It's very tall.
Mimi hata imagine najaribu kuangalia mpaka anashindwa. Yaani wewe mama, unaenda unakubali kubeba dawa ya kukuja kupulizia kwa nyumba ya msichana wako.
yes, Si dawa, Hiyo ni baraka.
Pia. Iko wapi?
Si ndio nilikuwa na baraka na barikisha.
Unabarikisha huyu mmoja Mtoto wako.
nilikuwa na baraka na baraka. Na kubarikisha hata wewe ukaingia.
Nione tena hiyo dawa yako.
Iko. Hey, nimeweka wapi? Ndio hii. Baraka. Hii ni baraka. Si uchawi hii.
Hii ni mtu wa uchawi.
Kama si vile
anaroga hadi msichana wake.
Hii ndoa ingeisha leo. Ningekwambia msichana ni mzuri.
Haina nguvu. Imeshindwa katika jina la Yesu. Haina nguvu.
Unasikia? Unasikia? Huyu anasema amen.
Amen.
Siingia hapa.
Amen.
Unasema amen.
Mimi naamini
utarudi tu. Utarudi tu kwetu.
Tumeambiwa tusiingie hapa.
Mimi naamini kuna Vayo instead ukuje tu uniombe msamaha.
Unaendelea na
unaendelea tu.
Wewe ulikaa Wewe ulikaa nje.
ningekuomba msamaha. Msamaha ukanifukuza. Ukinifukuza ulijua naenda aje?
Ningekaa mimi ka dadangu na and I love you my dear, ningekusamehe.
Mimi sitaki unipende.
Ulikaa nje ukanichochea kwa.
Yaani unaongea hivyo after amekufanyia everything.
Vayo huwezi taka
unaringa na hiyo biashara yenye amekufanyia.
Unisamehe kwa nini? Si ulinifukuza? Kama ungenisamehe hiyo wakati ya Saa hii ulinifukuza usiku.
alikufukuza usiku.
Ukanifukuza na manguo zangu.
Huyu
alimfukuza.
Yeah, mimi ni mtoto wa mamangu na babangu. Unataka nikuje niwafuate? Nikuje nifuate familia yenu.
Vayo, as my sister huwezi, you can't respect me.
Unasikia bwana yako venye nasema?
I respect you lakini Niambia ati nitoke kwa nini?
amemuita nyoka. Kwa familia ya nyoka. Si unasikia anatutusi.
That's my family.
Ametupea sima.
Sasa mimi
family stick together.
Yeah.
Sasa mnataka kunitenga ama mnataka aje?
Sasa
wewe ndio mwenyewe ndio umejitenga. Nani amekutenga?
Utegwi.
Uingie kwa nini kwa hii familia yetu? Alafu uturoge.
Si nikae.
Akae kwenyu.
Akifanya. Afadhali mimi nang'ang'ana kupata mtu. Wewe mbona usipate mwanaume?
Wewe huyo anafanya nini?
Unazeeka kwenu.
Sisi ni Wakristo. Unaona? Ndio kwa maana tunapenda huyu sister yako juu yeye ni Mkristo.
Si uende wewe pia uoleke. Wache kuniingilia.
Mimi niko kwa brother yangu.
Kitu gani anakosa? Msichana wangu amekosa nini? Nyinyi mnakuja hapa.
Si amekaa kwenyu. Na yeye huyu anakaa kwetu.
Mnaweka starehe.
Yes. Yeah.
Nikulelea nyoka kwa kuni.
Hakuna nyoka, msijali wewe utolewi kwa bwana yako.
Mimi niwaulize swali moja kama wazazi wangu.
Tuulize.
Mnaweza taka nikae maisha gani?
Ya bwana yako.
Si mzuri.
Lakini ulifukuza huyu kwa nini?
Huyu nilimkuza juu alikuwa amejiingizana na mambo ingine ya kuninyang'anya bwana.
Ya ushiriki.
Na bado ndio alikuwa anaendeleza.
Ulimkuta akikunyang'anya.
Ni lazima ikae wako peke yako.
Ile makosa huwa anafanya.
Nikuulize, unajua mambo ya watoto wangu. Daddy, ngoja nielezee dad kidogo tu. Imagine huyu kanda sister yangu alikuwa amebeba manguo ya watoto wangu, anapeleka kwa waganga.
Waganga wagani?
Wewe uliniona?
Wewe uliona mganga?
Ulielezea.
Wewe ulimuona na mganga?
Leta evidence.
Iko wapi?
Leta evidence kama nilipeleka kwa mganga.
Sasa hivi mwenye unasema maneno kama hayo, unaendanga kwa uganga na mama yako, unataka evidence gani ingine?
Sisi tulitubu.
Mulitubu na huyu naye. Na tena mambo
mulimkusa, wewe ndio mumkusa.
Na sasa nikuulize,
unafukuza huyu kwako.
Nilikuwa
ukisema ni kwa bwana yako.
Boma yangu.
Nani alifanya kazi?
Kubwa hapa ya kujenga hii nyumba. Bwana alikuweko.
Alikuwa.
Alikuweko.
Si pesa ilikuwa.
Kwani nani amejenga?
Si pesa ni yake.
Alijake wapi?
Haitokeshi.
Maneno mengine.
Kwani pesa ingejenga peke yake?
Hapana.
Pesa mimi ingejenga
Si ndio wewe ulikuwa unafanya hiyo kazi?
Na si ndio ndajuni tuko tumekopalate.
Si alikuwa ng'ambo.
Unawasikiza?
Alikuwa ng'ambo.
Tulikuwa tunakopalate na yeye.
Mbona hukujenga kwenyu?
Mbona hukujengea mama yako?
Mbona hukujengea mama yako? Ukae nyumba kubwa hivi alafu waache wazazi wako waishi kwa nyumba kidogo.
Kwa hivyo nyinyi mko na chuki na hii nyumba yenye amejenga.
Yetu. Hii.
Ni yenu.
Yeah.
Ndio maana mlikuwa mnataka kumaliza bwana yake na sister in law.
Huyu msichana ndiye alijenga.
Mimi kama mimi ndio ningeoleka hapa, ningesaidia wazazi wangu.
Alafu
Hebu angalia hii nguo nimebaia mama.
wapi?
Hebu angalia hii suti hebu atiangalie
Kwani manguo ni nini?
Sasa
Tunalala kwa manguo.
Kwani kitu gani hawajasaidiwa?
Sasa ulikuwa unataka nikufanyie nini?
Daniel ametuma pesa, mmejengewa nyumba huko kwenu. Hata ile pesa inakujanga.
Lakini
Ni ya mtoto wangu.
Dada msichana wako.
Kwa hivyo mlikuwa mnataka mjengewe kama hii exactly.
Mbona hawakuchukua hiyo yenye wametujengea wakuja wajenge hapa wakae kwao na hii ikae kwetu.
Mtoto wangu hawezi lalia kitanda.
Yaani hata hamtosheki na hiyo kidogo yenye nawapea na roho safi.
Gani?
Mnataka kumcommand na pesa yake.
Nje ujengee wazazi wako. Unangoja brother yangu ndiye ajengee wazazi wako.
Brother yako. Brother yako alikuwa ng'ambo naye huyu alikuwa Kenya.
Alikuwa anatuma pesa.
Na anatafuta huyu. Mimi nakulia sa huyu.
Yeye ndiye alikuwa anatuma pesa ndio ijengwe.
Wewe uko unafanya kazi.
Hiyo pesa ingejengwa.
Sasa ile kazi mimi nilikuwa nafanya ndio nilikuwa
na ploti ukanunua. Huwa kuweko.
Na sasa ndio
na mawe.
Wewe mlikuwa mnafanya kazi gani? Wakati huyu anajenga na pesa ya ndani, nyinyi mlikuwa mnafanya kazi gani?
Exactly.
Sasa mimi
mlikuwa mnafanya kazi gani?
Mama alikuwa anakuja saidia kidogo.
Kusaidia nini?
Kuangalia.
Kuleta kuroga hapa.
Pesa.
Ndio kusaidia.
Pesa.
Kuja kuroga.
Sasa mimi niwaulize venye hiyo Unajua mimi si kujenga peke yangu.
Hata mimi mnanihuzunisha sana.
Si hata mama yako alikuwa anakuja.
Si nyumbani dadi nimekujengea. Hiyo ndio uwezo wangu.
Hiyo ni kidogo.
Hiyo nyumba nimekujengea.
Mbona ujenge hiyo nyumba kidogo alafu kujijenge hii nyumba
kama hii ya ghorofa juu?
Ni uwezo wangu. Huo ndio uwezo wangu.
Hiyo ni kutudharau.
Mbona yako ikae ghorofa ya kutoka juu hadi chini? Na sisi
unajenga ghorofa kama hii.
Hata nyinyi mnafaa mnielewe. Hakuna mwenye tulikopalate na yeye nyumbani. Si niko na brothers na sisters huko wengine. Hakuna mwenye alini. Sio kazi nilifanya kwa kwa heshima yenu nikafanya.
na ulifukuza
Ulinifukuza ya nini?
Ngojea tu niwaambie. Hiyo nyumba niliwajengea kwa heshima yenu kama wazazi.
Ndugu yako zilikuanguka inaanguka.
Ngojea, ulifukuza huyu kwa nini?
Sasa Mungu ataniwezesha, ninakuja huko next week. Nitaangalia venye hiyo mambo iko. Nitamjengea tu.
Na hata si lazima awajengee, anawajengea kwa kupenda kwake.
Tena mimi hata isi hiyo jijengewe, alifukuza huyu kwa nini?
Na sasa angekalisha aje mtu mwenye anamaliza familia?
Kwa nini huyu asifukuzwe kwa brother yake?
Hiyo ni kama ni kulisha umbwa ikuje kukuuma.
Kwa nini?
Alikuwa analisha umbwa ikuje kukuuma dakika ya mwisho.
Nikuulize sasa, hii yote mnanipitishia juu nani ako bado huku kwa
huyu alifukuza wewe?
Mbona huyu ako huko na
ulifukuza huyu? Hebu niulize we,
kwani anataka kuchukua brother yake? Angechukua brother yake, sio ni brother yake.
Na sasa
unajuaje kama ingekuwa brother yake angechukua?
Ndio kwa maana ulitolewa hapa.
Ulikuwa unataka muolewe na dada yako na jana.
Kwani
Semeji. Wewe sana sana.
Kama dadangu haezi akasaidia familia yetu, si mimi mwenyewe nioleke hapa ili nijenge kwetu.
Kwani ulikuwa ujenge kwenu na pesa ya Daniel?
Ndio.
Kwani mbona wewe usienda kutafuta pesa yako? Already bibi yake sister yako amekuwa mtu mwaminifu sana hadi akakufungulia biashara. Mbona usimake hiyo biashara irun smoothly ujenge kwenu?
Biashara kidogo.
Ngo biashara kidogo ni kitu ya kusaidia.
Haki kweli wanadamu ni wale wale, hawana hata shukurani.
Daddy.
Imagine alikuwa anapenda familia yenu mpaka akafungulia sister yenu na hajawahi fungulia sister ya Daniel.
Nani? Huyu kwa nini huyu? Unajuaje huyu? Hebu nikuulize, unajuaje huyu amelala hapa? Si ndio? Amelala hapa, mmesema ni mama yake amemleta, si ndio? Si ndio mmesema? Wewe ni mama yako alikuleta hapa.
Mimi nilijileta na mguu yangu.
Unaona mnaongea uongo.
Kugeuza maneno.
Mama already wewe mwenyewe ulisema kwa mdomo wako
We, nilikwambia unageuziwa maneno.
Hao watu hawasaidiwa kwa
Unasikia venye wanageuza maneno.
Nilikwambia unageuziwa maneno.
Msamaha. Imagine.
Hawa
Sasa daktari, nikuulize, hawa wazazi nitawasamehea aje? Huyu dadangu nitamsamehea aje? Nipe mwelekeo.
Mimi sitakuelekeza mambo ya familia yako. Kumbuka kwamba hao ni wazazi, huyo ni sistako. Mimi nitawafanyia chenye utaniamrisha, lakini sitakupea decision. Lakini we utafikiriria chenye unaona ni best kwa wao niwafanyie, hivyo ndivyo nitawafanyia.
Unataka tufanyiwe nini?
Wa, damu ni nzito kuliko maji.
Tuwawe.
Sasa ni wafanyie.
Unataka tufanywe, tuko hapa sasa.
Mimi nipo tayari kuwafanyia chochote.
Tuko hapa.
Ukiniambia niwageuze kuku naweza nikawageuza kuku. Ukiniambia niwageuze ng'ombe naweza nikawageuza ng'ombe. Ukiniambia niwageuze mbuzi naweza nikawafanyia hivyo.
Mzee Daniel.
Lakini siwezi nikakuamulia, uamuzi ni wako.
Ngojea mzee Daniel
Ni wewe, sio huyu. Hapana. Nimeambiwa ni wewe. Nimeambiwa ni wewe.
Hebu nyamaza wewe.
Nimeambiwa ni wewe.
Lazima tuongee na
Mimi ndio naongea.
Hebu ongeeni tusikie.
Nyamazeni hapa.
He is the head.
Wacheni wapee mwelekeo.
He is the head of the family. So ngojea tuongee na yeye.
Usiongee hapa kwako.
Wewe ndio umeambiwa useme.
Mr. Daniel.
Yes.
Kama wazazi tuwasamehe aje.
Hawa watu kwanza mambo niko nao leo hawafai walale hapa ndani. I'm very disappointed.
Naona. Naona.
Sasa mimi ndio baba ndani. Mimi ndio natoa uamuzi wa mwisho.
Sisi ukitufukuza ndio mambo itaharibika sana.
Ngojeni niseme vile mtafanya mimi. Mimi ndio nasema, mimi ndio naambia yeye. Vile Daniel, ngoja nikwambie.
Yes, Dad.
Nashukuru sana hata umevumilia maneno yote. Na vile nimekufunza njia ya Kristo.
Hata ni vile tu
Kwa maana leo hii maneno venye imefichuka, hii ndio ingeisha. Lakini huyu msichana ni msichana wetu mzuri, amefuata maadili ya familia yetu. Lakini unaona hawa watatu hawa usiwakaribishe nyumbani mwako. Kama sisemi wasisaidie, ukitaka kuwasaidia wasaidie wakiwa kando, ni wazazi wako. Lakini usiwakubali karibu na wewe, kwa maana unaona vile wanachukula kula pole pole. Kwa hivyo
Ama wakule nyasi.
Wanawachimbia shimo.
Sisi
kwa hivyo keep distance from them. Keep distance.
Sisi tunapenda huyu sana. Dani, tunampenda ni wewe baba, unaona kama tunampenda.
Mnataka kumuua.
Tumuui, kama angekufa angekufa zamani.
It's very bad.
Lakini tunataka hivi. Sisi wani wazazi.
Kwani nyinyi si wazazi hamsikiagi Yaani muue mtoto tu na ndiye anawaza.
Si ndio hatutee heshima.
Saidia.
Kai, yaani ile ng'ombe inakamuliwa unaenda
Hapana, tuko hivyo. Tuko hivyo. Tuko hivyo.
Vayo.
Lakini kile kutuuma baba ni kufukuza huyu mrembo wako. Mkamfukuza kwenu. Ati anachukua bwana ya
Bradangu kila pale.
Hata si lazima akae hapa.
Akemwambia, alimwekelea, alimdanganya ati anakaa na bwana.
Hapa. Haki yake.
Haki yake si kukaa. Ako na kwao.
Huyu anakununulia gari kubwa kuliko.
Kwani
Wenye alienda huko ng'ambo ulijua wewe?
Wewe huyu unamleta.
Unajua nyinyi hamjui shida nimekula na huyu kijana.
daktari,
Ndio aende huko ng'ambo.
Mimi kwa saa hii unaona nimewapea
Tulitembea mguu tupu. Hatukuwa hata na viatu.
Na huyu.
Mimi nikisomesha huyu msichana nilienda bila nguo.
Kwa kila kitu.
Hata
si manguo, si chakula, hamna shukrani.
Si ndio? Hata huyu nilitembea hivyo. Nilitembea hivyo hata sisi na kusomesha huyu.
watu Boma inakuwa na pesa lakini hawataki kusaidia.
Hata hao wamepikiwa uji sana na shoshe yao.
Pesa mko naye na mtaki kutusaidia.
Mmepikiwa uji sana na shoshe yenu.
Sasa ile nataka daktari amue.
Tuamulie.
Tupe mwelekeo kwa hawa daktari.
Wewe sema.
Ama wakule nyasi.
Hapana.
Wageuzwe paka.
Mr. Daniel. Mr.
I'm very disappointed na hawa watu.
Daniel.
Wewe ndio utasema. Wachana.
Daktari.
Sisi hatuwezi kula nyasi.
Hawa watu wacha waokote karatasi kwa barabara.
Sisi
Nitafanya venye umeniambia. Lakini bado kuna vitu ambazo nataka waweze kuwaonyesha. So wakati wa kuwafanya wakuwe wenda wazimu ukifika, nitafanya hivyo.
Nimeweza mimi hufanyia mtu kazi wenye anataka. Na umeweza kuamua niwafanye wenda wazimu, mimi nitawafanya hivyo kwa wakati wake ukifika. Juu saa hii bado kuna mambo na ambayo nataka mjue, na pia ninataka washuhudie nikitoa vitu ambazo waliziweka kwa compound.
Kuna ingine bado.
Ndio, Kuna vitu zenye niliwaambia mama yenu mama yako aliweka kwa compound. Nikishatoa zile vitu nitamfanya akuwe mwenda wazimu, na pia baba yenu nitamfanya akuwe mwenda wazimu, na pia sisa yako Vayo nitamfanya akuwe mwenda wazimu.
Ile tu maneno tulikwambia.
Hiyo adhabu yenye Bwana Daniel amesema niwapee ndio nitawapea.
Unasikia?
Ile maneno tulikuita nje tukakwambia ndio hiyo sasa. Tunyongwe, tukule nyasi.
Tukule nyasi.
Hata mimi siwafanyi mkule nyasi, nawafanya mkuwe mwenda wazimu.
Tukule nyasi. Atukue wazimu kwa sasi.
Na hivyo ndivyo Bwana Daniel ameniamrisha niwaambie.
Na ndio tulikueleza zamani ukusika. Tukakutara ukusika.
Na unacheka
Tukakuongeleza.
Advice yako mam nilisikia.
Alafu si ndio hii sasa tukule wazimu.
Siwezi fuata hiyo njia yenu.
Sasa sisi tulikuwa wazimu.
Aho, yetu tufuatwe.
Hata nyinyi. Hapana. Hapana. Hamtakuwa wazimu. Lakini hata nyinyi unajua ubaya wenu hamuongee ukweli. Kama pale nje mngeniambia mambo hata hii ya Vayo, ningejua venye
Kani Afayo na Afayo anasema tukwa Fayo amesema
Kabla mtu asamehewe, mpaka mtu asamehewe. Mbona confess kila kitu?
Fayo amesema tukuwa sisi. Kwa nini mnatuingiza kwa Fayo?
Mwenye anataka kukua forgiven, hata yeye mwenyewe huwa na ile roho ya kutaka kukiri. Nilifanya hivi na hivi na hivi, naomba msamaha.
We Fayo tumekiri sisi. Lakini mmesema ati sisi tuko na Fayo, Fayo ndio huyu.
Vayo uliletwa na nani hapa mara ya pili?
Nilikuja saa 9 usiku, mama ndio alinifungulia mlango.
Bas. Sasa hizo ni
Mlango, unasikia?
Ni mlango.
Mimi ni mlango. Mlango.
Si nilijileta na yeye alinifungulia mlango.
So alikuwa